أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة والأخوات، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. صدق الله العلي العظيم. Tukiwa katika Ijumaa yetu hii katika mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada, nimependelea katika hutuba hii tuzungumzie aya hii katika surati Al-Hajj aya ya 40, ambayo imetaja mambo muhimu ambayo kiongozi wa sehemu yoyote anatakiwa ayasimamie katika sehemu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba alladhina immakkannahum fil ardh, wale ambao tukiwamakanisha katika ardhi, tukiwasimamisha katika ardhi, tukiwapa usimamizi wa sehemu. Usimamizi huu inaweza kuwa ni usimamizi mkubwa kama wa nchi, lakini usimamizi vile vile wa ngazi ya familia ndani ya nyumba, usimamizi wa mtaa, usimamizi wa kijiji, na kila mtu ambapo anasimamia kama ni msimamizi mkuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeyote ambaye atapewa usimamizi katika section yake, katika sehemu yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema jambo la kwanza mtu huyo atahimiza kusimamisha swala, atawataka watu wamwabudu Mungu kwa sababu ndiyo msingi juu ya kila kitu. Sehemu yoyote ambayo kama Mungu haabudiwi, sehemu hiyo haiko sawa, sehemu hiyo itakuwa na maharibiko. Ndio maana akasema kwamba alladhina immakkannahum fil ardhi aqamu ssalah, kwanza watawalingania watu kusimamisha swala, na hii ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa msimamizi yoyote. Ukirudi ndani ya Qur'an, ukiwaangalia mitume wa Mungu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia Adam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kila mmoja alipewa kazi hii. Nabiullah Ibrahim anaambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ij'alni muqima as-sala wa min dhurriyyati, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifanye mimi niwe ni mwenye kusimamisha swala, ni mwenye kuitekeleza ibada hii ya swala. Tabaan, si yeye tu, wa min dhurriyati, pamoja na watoto wangu. La ajabu kwamba maneno haya ya Nabiullah Ibrahim sisi hatuwafanyii kazi. Mtu anatoka na kwenda msikitini, Anawaambia watoto, fungeni mlango, mimi nakwenda msikitini. Pengine mtoto wake wa miaka 10, 15, 20 hamwambii toka twende msikitini, anamwambia la, fungeni mlango, mimi nakwenda msikitini. Utakuwa hujasimamisha swala. Kusimamisha swala ni wewe na watoto wako na wale ulionao na wale waliokuweko chini yako, wasimamie juu ya hilo. Msikiti huu la kushangaza hakuna watoto hapa. Pengine leo Ijumaa wameenda shule, lakini Jumamosi pia panakuwa hivi hivi na Jumapili. Wa min dhurriyati, Nabiullah Ibrahim anasema pamoja na watoto wangu wafanye jambo hili. Kwa hiyo mtu yoyote msimamizi katika jamii, katika nyumba, katika kijiji, mtaa, lazima awalinganie watu jambo la ibada, kwa sababu ndio msingi wa kuweka amani katika jamii ile. Jamii ambayo haimtambui Mungu, jamii hiyo itakuwa ni jamii ya wanyama na itaishi maisha ya kinyama. Kwa hiyo kazi ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza kwa kiongozi ambaye atasimamia mamlaka, sehemu yake ni kusimamisha swala. Na ndio maana jambo hili la swala likawa na uzito mkubwa katika Uislamu, bali si katika Uislamu tu, katika dini zote ambazo Mungu amezileta. Swala la kumwabudu Mungu. Watu wa motoni wanaulizwa, ma salakakum fi sakar, qalu lam nakum minal musallin. Katika moto mna watu wa aina nyingi waliomkataa Mungu, lakini wanasema vipi? Lam nakum minal musallin, tulikuwa hatumwabudu Mungu sisi, hatumtambui Mungu. Ukirudi kwa Nabiullahi Isa salatullahi wasalamuhu alaihi, anasema hivi, wa auswani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenihusia kwamba nisimamishe swala na nitoe zaka muda wote ambao mimi nitakuwa ni hai. Ma dumtu hayya, muddata dawami hayati, muda wote ambao mimi nitakuwa ni hai nijalie niifanye kazi hii. Huyu Nabiullahi Isa. Ismail ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah, na alikuwa akiwaamrisha watu wake kusimamisha swala, lakini vile vile kutoa zaka. Hawa ni mitume wa Mungu. Mtume wetu Muhammad salatullahi wasalamuhu alayhi, waamur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, waamrishe watu wako kuswali na wewe mwenyewe ulitilie mkazo swala hilo, uling'ang'anie. Hii ndiyo miongozo ya viongozi wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba amewapa usimamizi. Kwa hiyo ukijikuta kwamba ni msimamizi halafu ndani ya nyumba yako swala haisimamishwi, ndani mna nyumba, mna watu watatu wanne wanalala, vijana wakubwa, swala ya asubuhi haiswaliwi ndani ya nyumba. Msikiti uko mbali, mnaweza mkaswali jamaa ndani ya nyumba, wewe mwenyewe ukaiongoza jamaa ile, ukakuta pengine jamaa ya watu 6 7 ndani ya nyumba inaswaliwa. Waamur ahlaka bis-sala. Huu ndio mwongozo wa kwanza ambao tunaupata ndani ya aya hii takatifu katika surati al-Hajj. Jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analizungumza katika aya hii, anasema kwamba viongozi hawa kazi yao ya pili, wa atau zaka, vile vile wanaamrisha Kutoa zaka. Wanaamrisha watu kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku. Taban, inapotajwa zaka mara nyingi fikra za watu zinaenda kwa wale matajiri wakubwa wakubwa. Zaka si kwa matajiri wakubwa wakubwa tu. Na suala la kutoa hili hususan kwetu sisi Waislamu na hususan wenzangu kama mimi, tunakuwa wazito tukitajiwa jambo la kutoa. Kutoa zaka ni moja ya faradhi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anapotaja swala lazima ataje zaka. Kama vile swala haikubaliki bila ya kutoa, aqimus sala wa atu zaka. Kila unapoikuta swala lazima litajwe jambo la kutoa. Na sisi katika madhhabu ya Ahlul Bait mashallah ni matajiri katika utoaji, tuna kila nyanja. Mtu hana uwezo wa kutoa zaka, tumewekewa khums, tutoe ili tusikimbie katika uwanja huu. Kama huna zaka, kwa sababu zaka ni vitu maalum. Wengi hatufugi hapa, wengi hatulimi, wengi hatuna dhahabu, lakini wengi tunafanya biashara. Wengi tunafanya biashara. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutoa, ambayo ni nguzo muhimu na ni amri muhimu, bali ndio jambo la mwanzo hata kiongozi wetu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Ukisoma katika mwongozo wa Sayyiduna Ali wakati anamtuma Malikul Ashtari katika nchi ya Misri kwenda kuwa kiongozi, anamwandikia risala ndefu ambayo inapatikana katika Nahjul Balagha. Katika risala ile, jambo la kwanza anamwamrisha ukifika kule ukakushanye pesa, kwa sababu huwezi kufanya kazi bila ya pesa. Anasema hadha ma amara Abdullah Ali ibn Abi Talib Malik al-Ashtari, hii haya ndiyo aliyomwamrisha mja wa Mwenyezi Mungu Ali ibn Abi Talib. Kamwamrisha nani? Malik al-Ashtari hina wallahu Misra, pale alipomtuma kuwa kiongozi katika nchi ya Misri. Kamwamrisha jambo gani? La kwanza ni kukushanya pesa, jibayata kharajiha, kukushanya kodi. Hii kodi mnayoiona leo hii katika serikali haijaanza sasa hivi, imeanza wakati wa Mtume, na Amirul Mu'minin anamwambia Malik al-Ashtari, ukenda Misri, jambo la kwanza uchukue pesa kwa watu, ukushanye kodi, jibayata kharajiha. Kwa hiyo hili suala la kodi haitakikani mtu alikimbie katika nchi anayokaa, aitoe kwa utaratibu unaotakikana, bali ndio mwongozo wa Uislamu, na ukikimbia utakuwa unaenda kinyume na mafunzo ya Uislamu. Amir al-Mu'minin anamwamrisha Malik kama kiongozi, gavana, kwanza ukifika kule chukua kodi, jibayata kharajiha, ukushanye. Jinsi gani umuhimu wa kutoa? Anaenda kukushanya kwa nani? Kwa watu kama sisi hapa. Sisi tumewekewa khumsi, tunayo khumsi. Khumsi hata muuza kahawa anaweza kutoa khumsi. Leo hapa wanafunzi mfano, muuza kahawa anatoa akiwa mtaji wake wa 10,000, akizungusha mwisho wa mwezi akipata 30,000, faida yake 15,000 ya kibubuni ambao haina matumizi, ile 15,000 anatakiwa aigawe mafungu matano. Fungu la tano alipeleke kwa muhusika, kama ni 3,000, kama ni 5,000, ile ni khumsi yake aitoe. Kwa hiyo hakuna ujanja wa kukimbia kutoa, na ndiyo mwongozo wa Mungu na ndiyo suna ya Mungu.
Na ndio mwenendo wa maimamu salawatullahi wasalamuhu alaihim. Na hii na hikma kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoliweka hili jambo lina hikma ndani yake. Haya matatizo ambayo tunayaona katika jamii leo hii ni sababu kubwa ni watu kuwa hawana kipato, na wale ambao wanacho hawakitoi, hawakitumii kama inavyopaswa. Ndio maana Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi katika moja ya maneno yake anasema kwamba anamwambia Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ya Jabir, qiwamu dini wa dunya bi arba'in, bi'alimin musta'milin ilma wa jahilin la yastankifu an yata'allama wa ghaniyin la yabkhalu bima'rufihi wal faqiri la yabi'u akhiratahu bidunyahu. Ya Jabir, ewe Jabir, anamwambia dini na dunia hii imesimama katika nguzo nne. Nguzo hizi zikifanya kazi vizuri, basi dini na dunia itasimama. Nguzo ya kwanza ni mtu mwenye elimu ambaye anaitumia vizuri elimu yake. Alimun yastamilu ilma, mtu ambaye Mungu amempa maarifa, kupitia maarifa yake anaongoza watu, kupitia maarifa yake anaelekeza watu. Maarifa yake si sababu ya kuwagawa watu, maarifa yake si sababu ya kuangamiza watu. Mwingine anaweza kuwa na maarifa, ana elimu nzuri tu, pengine ni dokta, lakini yeye ni specialize, anasema yule dokta yule specialize wa kutoa mimba. Huyo elimu yake ni ya kuangamiza watu. Amesoma specialize wa kutoa viumbe. Huyu hana elimu. Yule ni mwanachuoni mzuri, ukitaka uachane na mkeo mara moja, nenda kwake yule. Ukitaka umwachanishe, huyu haitumii vizuri elimu yake. Amir al-Mu'minin anasema alimun mustamilin ilma, huyu ni mtu wa mwanzo. Wa pili, jahil la yastankifu an yataallama, mjinga ambaye haoni tabu kusoma. Mahali shahidi ni mtu wa tatu ambaye tunazungumza hapa, walghaniyi la yabkhalu bima'rufihi, mtu ambaye Mungu amempa uwezo lakini hafanyi ubakhili, haoni tabu kumsaidia mwingine, haoni tabu kumsaidia aliyokuwa hana. Kwa nini Amiri al-Mu'minin akasema kwamba hawa watu wanne wanasimamisha dini na dunia? Mwisho anamalizia anasema hivi, idha dhayya alimun ilma istankafa aljahilu an yataallama, msomi akishindwa kuitumia vizuri elimu yake, msomi akishindwa kuelekeza watu vizuri, kila jambo baya anapigiwa yeye, si yule amesoma lakini mbona afaidiki, si bora na mimi nisisome nikasome kwa yule, si bora niwe mjinga, mbona amesoma lakini tunamuona mambo yake ya ovyo. Yani imekuwa amesoma lakini imekuwa sababu ya wengine wasisome. Kwa nini? Kwa sababu haitumii vizuri. Idha dhayyaa alimu ilmahu istankafa aljahilu an yataallama, mjinga hatoenda kusoma, ataona bora akae, kwa sababu huyo anayetakiwa aende kwake hajielewi. Msomi ana PhD lakini anaanguka barabarani kwa ulevi. Msomi lakini amelewa, ameshikia nguo na kaptura. Dhaya ilma. Lakini mtu wa pili, idha bakhila alghaniyu bima'rufihi baa alfaqiru akhiratahu bidunyahu, huyu mwenye uwezo akishindwa kusaidia watu, akishindwa kuwaonea huruma wengine, ataweza yule maskini ambaye hajiwezi kuzuia moyo wake kuuza dunia akhira yake kwa ajili ya dunia. Mara nyingine kijana hataki kuuza madawa ya kulevya, lakini anapewa na amefukuzwa shule chuoni kule, Anatakiwa akalipe milioni 1.5. Anakuja muhuni anaambia, ukichukua huu mzigo naenda kulipa mimi fee yote. Huyu kijana anauza akhera yake kwa ajili ya dunia. Lakini kama ingetokea mtu anaweza kumsaidia, singefanya lile pengine. Iza bakhila alghaniyu bimarufihi istankafa baa alfaqiru akhiratahu bidunyahu. Jambo la pili hili ni muhimu, tuwatakiwa kila mmoja katika sehemu yake, katika ahakikishe kwamba ule wajibu wake wa kisheria anaufanya. Haya mambo yanayofanyika ni wajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha kwa sababu kuna sababu maalum, na ndio maana mwongozo huu mzuri wa kuongoza nchi, ukirudi katika khutba ya Malikul Ashtar, kuna mwongozo mzima wa kuongoza nchi. Jambo la kwanza ni kukushanya pesa, kukushanya kodi. Kwa hiyo hizi kodi hazijaanzishwa leo ukasema mimi nakimbia katika serikali yangu hii ya Kikristo inaongozwa na Mkristo sitoi. La, wewe unakunywa maji katika nchi hiyo ya Kristo, haya maji yanalipiwa. Unatakiwa umeme huu ukiiba, ukifanya usema mimi naiba, naibia, huibii serikali, huibii serikali, unamwibia mwenzio kama wewe aliotoa pesa yake. Jibaya takharajiha. Angalia maneno ya Amir al-Mu'minin yanayoendelea, kisha nawaambia vipi? Wajihada aduwiha. Mambo manne mazuri anamwamrisha. Ukifika kule hakikisha unaandaa mazingira mazuri ya kupambana na adui yako. Usiwe na nchi legelege, uwe na uwezo mzuri, ujiandae na kila adui ambaye anataka kuleta hatari kwa serikali yako. Na ndio maana maneno haya mazuri leo hii serikali ya Kiislamu ya Iran imeweza kuyafanyia kazi, kama Mungu anavyosema, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni maadui zenu zile nguvu ambazo mnazo, msiwe legelege. Wa jihada aduwiha. Leo hii adui yoyote hawezi kuitetemesha serikali ya Kiislamu ambayo imefuata mwongozo huu, imejiandaa kwa maadui zake. Jambo la tatu, Amir al-Mu'minin anamwambia Malik, wa imarata biladiha. Ukenda kule Misri, kama we kiongozi, jitahidi nchi uitengeneze. Haya mambo ya kujenga magorofa, flyover, si ya wazungu. Ameyazungumza Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa imarata biladiha, nchi ukaitengeneze, isiwe nchi ya ovyo ovyo. Mwisho anaambia wastislaha ahliha, kuwafanyia raia wako ambao utawaongoza kule, uwafanyie mambo mazuri, uwafanyie wema, waishi katika hali nzuri, yale mahitajio ambayo wanayahitajia wayapate. Kama we kiongozi, mambo haya ukayasimamie vizuri, ukayatekeleze vizuri. Wananchi wasende kutaabika kwa ndoo ya maji, wastaabike wanatafuta ndoo ya maji. Mtu hali mchana akutwa anatafuta maji. Wastislaha ahliha. Maneno mazuri haya ambayo kila kiongozi anatakiwa ayafanye. Funzo la pili ambayo tunalipata katika aya hii na la tatu la kumalizia, kuamrisha mema na kukataza maovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika moja ya nguzo kubwa katika nguzo za matawi ambayo sisi tunayaamini ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Jambo hili likiachwa katika jamii yoyote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema watu watakapoacha kuamrisha mema na kukataza maovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atawapelekea kiongozi muovu awatawale na awatese watu watakapoacha nguzo hii muhimu katika jambo kubwa ambalo leo hii jamii zetu wingi hatuwezi kulifanya. Mtu hawezi kumkataza maovu hata mwanawe aliyomzaa, kwa sababu yeye akitoka ndo anakuja na ugali. Kwa hiyo akwenda kujiuza kwake hakuna tatizo. Sio mwanawe tu, bali mkewe mwenyewe aliotoa mahari na akamoa, hawezi kumwambia vaa hijabu, kichwa kiko wazi, hawezi. Lakini yeye ni khamsu salawati mustahabbat, qiyamul layl, lakini mkewe hawezi kumwambia funga hijab, nywele ziko wazi, hawezi. Huyu ataenda kuulizwa, kwa sababu ye ni masul juu ya lile. Ni nguzo muhimu, ni jambo muhimu kila mmoja wetu aliweke kichwani katika mambo anayotakiwa kuyafanya kama msimamizi ni kuamrisha mema. Si jambo la mashehe tu hili, kuamrisha mema, kukataza, si jambo la kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa alifanye jambo hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Ayuha al-ikhwa, usikum bitaqwa Allah azza wa jalla, nakusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man raa minkum munkara falyughayyir biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi faman lam yastati' fabiqalbihi fadhalika adhafu al-iman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kwamba yoyote atakayeuona uovu unafanywa mbele yake, kutilia mkazo maneno haya kuamrisha mema, kwamba yoyote atakayeona jambo baya linafanywa mbele yake alibadilishe kwa mkono wake, aondoe kwa mkono wake, atumie mkono. Kama hawezi basi atumie ulimi, aseme lile baya linalotendeka. Na tabaan, kama mnavyofuatilia vyombo vya habari katika masiku tunaoishi nayo haya, maovu mengi yanafanyika katika jamii ya Waislamu na hususan wafuasi wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika sehemu mbalimbali za dunia, na kuwaua watu ambao hawana hatia, jambo ambalo dini zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ameziteremsha inalipinga swala hilo. Tunaungana na wale wote ambao wamepaza sauti zao na wametoka mabarabarani kulaani na kupinga yale ambayo yanaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi wa ala Fatimata az-Zahra sayyidata nisa'il alamin salatullahi wa salamuhu alayha wa ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa ibn Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Qaim al-Hujjah al-Muntazar salatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأقم الصلاة.